Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Esther Charles.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza
Ya kwanza mafungo ya siku 21. Siku ya kwanza kabisa tulikuja hapa, ndio siku ya kwanza kabisa kufunga.
ndio. Ehe.
Baada ya kumaliza kusali hapa tukarudi nyumbani. Siku ile Yesu nikasema sitalala leo na kesha na maombi.
Kaendelea sasa na maombi. Baada ya kuendelea na maombi,
Baada ya kuendelea na maombi watabishaji na watesi wangu, nikasema kila siku kwani Musa, nani?
Ehe, ukawa sasa unaomba.
Kila siku mtumishi kwani Musa kila siku anawaombea watu. Kila siku anawaombea watu. Sasa na mimi wale watesi walionifanyia kila siku mambo ya ushirikina hatufanikiwi. Kama kwani Musa anawatoa watu kwenye uchawi, na wale wanaotolewa wanafanikiwa, wale wanaowatesa ndio wanakufa.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa siku ile ile nikapiga magoti nikamwambia mtesi wangu anayetutesa mimi na familia yangu, kuanzia leo ninapoanza kufunga mafungo haya nataka akate moto.
Nini katokea?
Kikatokea asubuhi yake sasa nikapigiwa simu kijijini, akasema mtesi anayotabisha huko amepigwa shoti, ameparalyze.
Kaparalyze moja kwa moja.
Kaparalyze moja kwa moja.
Kapokea mapigo. Siku ile ile ni siku moja tu inaleta majibu. Ongeza tena mina nyingine kubwa.
Asubuhi yake siku ya pili, siku ya kwanza alipoparalyze alibaki nyumbani, hakwenda hospitali. Siku ya pili wakampeleka hospitali.
Ehe.
Alipofika hospitali akaenda kupima vipimo vyote akaonekana hana tatizo, lakini ameparalyze.
Lakini ameparalyze. Baada ya hapo
Baada ya hapo akaambiwa nenda wakalete damu, wamwekee damu. Watu wamejikusanya kwenda kupeleka damu, amekuta amekata moto.
Kakata moto.
Ndio.
Yesu angomeda akishaachilia pigo lazima nimpeleke moja kwa moja. Hebu ongeza tena amina kubwa. Ehe. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili, ibada ya jiwe la moto.
Ndio.
Nilichukua hapa jiwe nikarudi nyumbani kama kawaida yangu. Kitandani kwangu na mito mitatu. Nilipofika nikachukua lile jiwe nikapiga mito ile mitatu, nikasema nataka watesi wangu wote waliokuwa asilini leo nataka nifichuliwe, niwaone, niwajue, nimechoka kwa kuteseka watu.
Ehe. Nini katokea?
Kikatokea asubuhi yake nikaenda kazini, mimi ni askari. Nilipoenda kazini baada ya pale nyumbani sasa, kabla sijaenda kazini nikachukua jiwe lile nikapiga mito yote mitatu, nikapiga mto wa kwanza.
Ukapiga yote sasa.
Nikapiga yote.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nimefika kazini, kuna sehemu hivi ni eneo la pale kazini, kuna mtu ambaye anafanya usafi.
Kazini sasa. Ehe.
Sasa ule usafi, kuna eneo la nyuma yangu pale tunapokaa, yule mtesi sasa amechimba shimo kama aina ya kaburi. Sasa akapita mtu pale akanambia, mbona hapo ulipokaa kama kuna wamechimba eneo kama la kaburi? Nikamwambia mimi sijaona. Akasema geuka nyuma, kuna watu wengine pale walikuwepo wanaangalia. Kugeuka hivi nyuma tukaona kaburi. Akasema basi mwambie yule mtu aliyofanya hivi atoe. Akaja yule mtu aliyokuwa amepanda yale maua na kutengeneza eneo kama kaburi.
Yaani alitengeneza kaburi kabisa pale mazingira kazini.
Kaburi katikati pako hivi tu.
Ehe, nini sasa ikatokea baada ya hapo?
Ikatokea sasa mimi yule mtu akaja, nikamwambia umeambiwa utoe haya maua uliyopanda kwa sababu umepanda kama mfano wa kaburi, na hapa eneo la kanisa litakiwa kufanywa hivi. Basi pale sasa akasema unanitafuta?
Kwa manake sasa siri ya adui ikawa imefichuliwa.
Unanitafuta? Siri ya adui
Baada tu ya kuchukua hilo jiwe na kuomba nalo, umeenda kule kazini wakuta kwamba tayari siri imefichuliwa.
basi akaniambia
Sasa hizo story ungeziacha tu pale pale. Kikubwa ni kwamba siri imefichuliwa, mtego wake ukaonekana, kaburi ambalo liliwaandalia likafunuliwa na likaweza kuonekana.
siri mtego wangu likaonekana.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina kubwa.
Ya tatu, ibada ya juzi ya matatizo sugu.
Ehe. Sawa.
Nimetoka hapa nimefika nyumbani, tumelala. Asubuhi nikaenda kazini. Nilipoenda kazini nikapigiwa simu, nikaambiwa kesho utapotoka kazini naomba upitie hapa na kaka tu ambaye tunafahamiana, akaniambia upitie hapa kazini.
Na nani sasa huyo? Ehe. Sawa. Baada ya hapo
Baada ya hapo leo asubuhi nikapitia, amenipa pesa hizi kwa sababu nilikuwa na shida ya kufanya biashara.
Ulikuwa unahitaji kufanya biashara, ukawa hauna mtaji, lakini umeitoa mtaji na umepata.
Kwa hiyo nikawa sina mtaji. Nimepata hizi hapa.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.